Karibu wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Wilaya hii ilianzishwa mwaka 1995 kutoka wilaya ya Kwimba. Ina eneo lenye ukubwa kilomita 2553 ambalo lina vijiji 115 na vitongoji vipatavyo 724, likiwa na kata 27 na tarafa 4 zenye kaya 54,093 na wakazi wapatao 351,607 kwa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Wakazi wa wilaya hii wanajishughulisha na kilimo, ufugaji, uvuvi, uchimbaji wa madini na biashara mbalimbali. Wilaya hii inapata mvua kati ya milimita 500 hadi 700 kwa mwaka, ambapo mvua za mvuli na masika hunyesha kati ya mwezi Oktoba na Desemba na mwezi Machi na Mei, huku nyuzi joto likiwa kati ya sentigredi 25 hadi 30. Ongezeko la watu linakadiriwa kuwa ni asilimia 2.8. Hili limetufanya kuangazia sekta ya afya katika wilaya hii ya Misungwi katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani pamoja na mbunge wa jimbo hilo Alexandra Mnyeti.
Kwenye halmashauri yetu, kwenye sekta ya afya peke yake, Mheshimiwa Rais amefanya makubwa sana.
Wilaya hii ina jumla ya hospitali mbili, ikiwa moja ya serikali na nyingine ya hospitali binafsi, huku ikiwa na vituo vya afya vipatavyo 7 na zahanati 52 za serikali na zahanati 3 za watu binafsi na polikliniki zipatazo 4.
Kwa halmashauri yetu ya Misungwi kuna mikakati kadha wa kadha inayofanyika. Kuna juhudi binafsi kwanza, kwa jamii yetu tunaihamasisha yenyewe kuibua miradi ikiwa pamoja na ujenzi wa nyumba za watumishi, kujenga zahanati, vituo vya afya. Tunawahamasisha ili waweze kujenga, na wanapoanza kuna namna serikali inawaunga mkono.
Katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, zaidi ya shilingi bilioni 5.8 zimepokelewa kati ya mwaka 2021 hadi mwaka 2024 kuboresha miundombinu ya sekta ya afya, na zaidi ya shilingi bilioni 3.6 zimepokelewa katika kipindi hicho kwa ajili ya dawa na vifaa tiba wilayani humo.
Huduma imekuwa karibu ya wananchi na zote zimeweza kupata vifaa tiba ambao kwa jumla yake kwa fedha ambayo tumeshaipokea kama halmashauri ni zaidi ya bilioni 3 kwa vifaa tiba, dawa na vifaa vingine vya vituo vya afya na zahanati. Kwa hiyo kwa ujumla wake, mimi kama mratibu wa afya kwa niaba ya halmashauri ya wilaya Misungwi na ofisi ya DMO, tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwa sababu lengo letu na uajiriwa wetu sisi ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora.
Hii ni hospitali ya wilaya ambayo imekamilika na kuanza kutoa huduma kwa wananchi wa wilaya hii ya Misungwi. Takriban zaidi ya shilingi bilioni 3 zimewekwa hapa kulinda afya za wananchi.
Tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuletea vifaa tiba vyenye zaidi ya thamani ya milioni 800. Mojawapo hapa mnaiona ni X-ray machine digital ambayo halmashauri ya Misungwi ilipokea Oktoba 2021 na inafanya kazi. Mwanzoni halmashauri ya Misungwi haikuwa na X-ray machine, ilikuwa ya zamani, ilikuwa imeshaharibika. Kwa hata wagonjwa tulikuwa tunawatuma katika hospitali ya mkoa wa Sekou Toure kwa ajili ya kupiga X-ray. Lakini mbali na hiyo tulitoa na vifaa vingine. Mbali na hiyo X-ray machine yenye thamani ya zaidi ya milioni 500, tumetoa ultrasound modern mpya kabisa yenye thamani ya milioni 50. Kila kitu kinafanyika katika hospitali ya Misungwi, hasa zile huduma za msingi kwa mama wajawazito, watoto, pamoja na huduma nyingine za wagonjwa waliovunjika, wenye magonjwa ya ndani, kwa tunaweza kuwagundua, na kama kuna matibabu yake ambayo yanafanyika hapa kwa wilaya, katika hospitali ya wilaya, basi wanapata matibabu yao.
Kwa kweli kwa miaka hii mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa hospitali yetu imekuwa ni miaka ya faraja, imekuwa ni miaka ya mapinduzi katika ubora wa utoaji wa huduma za afya kwenye hospitali yetu, kwa sababu ni miaka ambayo kwanza tumepata fedha nyingi za ruzuku za dawa kupitia MSD. Kwa hiyo tumerun katika hali ambayo hatujapungukiwa na dawa kwa wakati mrefu sasa kwenye miaka mitatu, kwa sababu fedha zimekuwa zikija kwa ajili ya dawa. Lakini vile vile tumepokea vifaa tiba Vya kisasa kuliko huko nyuma ambapo tulikuwa na vifaa tiba vya teknolojia ya chini. Kwa sasa tumepokea vifaa tiba vya kisasa kabisa, tumepokea ama kuhudumia vitoto vichanga, baby cots, tumepokea warmer machines, tumepokea CTG, vifaa vya kisasa kabisa vya kumonitor mapigo ya mtoto akiwa tumboni wakati mama yuko anasubiri kungoja kujifungua, hata wakati wa kujifungua. Kwa hiyo pamoja na vitu vingi tumepokea mashine za kutibu manjano kwa watoto, phototherapy mashine na vifaa vingine vingi ambavyo siwezi kuvisema vyote kwa sasa hivi, lakini katika hii miaka mitatu tumepokea vifaa vingi sana.
Tuna mashine hapa ya ultrasound, ni mashine ambayo ina ubora wa hali ya juu, inatusaidia sisi tuweze kufanya kazi kwa urahisi. Inaweza ikapima vipimo vya abdominal, inaweza ikapima general abdomen, lakini pia inaweza ikapima gyna, lakini pia obstetric vizuri kabisa, lakini pia na small parts. Ni mashine ambayo ina ubora wa hali ya juu, kwa hiyo inatupatia urahisi tukiwa tunafanya kazi na tunaweza kuwahudumia watu kwa urahisi zaidi. Kwa siku katika hiki kitengo chetu tunawahudumia watu zaidi ya 25 katika hiki kitengo cha ultrasound.
Inatusaidia, tunaweza kumuona mtoto wetu tukiangalia hapo magonjwa mbalimbali kama ukikuja kuangalia. Zamani kulikuwa hamna. Wakina mama wajawazito ukifika hospitalini wanakujali kwa wakati.
Nimefika, nimepokelewa vizuri, nimehudumiwa.
Ni nzuri kwa sababu tunapokelewa vizuri, tunapewa huduma vizuri.
Kituo cha afya Misasi ni moja kati ya vituo 7 katika wilaya hii ya Misungwi, na hapa zimewekwa zaidi ya shilingi milioni 26 kuboresha miundombinu ya maji na usafi wa mazingira, na kinahudumia watu takriban zaidi ya 30,000 kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya hii na nje ya wilaya ya Misungwi.
Kituo cha afya Misasi ni kati ya vituo 7 tulivyonavyo hapa wilayani Misungwi. Kwa huduma hapa na uhitaji na catchment area au eneo linalohudumiwa na kituo hiki ni tarafa nzima hii ya Inonelwa, lakini inagusa wilaya ya Kwimba kwa sehemu, wilaya ya Shinyanga kuna watu wanakuja kuhudumiwa hapa. Kwa hiyo kuna zaidi ya wananchi 38,500 wanaohudumiwa mahali hapa. Kwa hiyo tunaiomba serikali ya Mama Samia, serikali yetu sikivu, iweze kutusaidia au kutupatia mashine ya x-ray ili wananchi wetu au wananchi wenzetu waweze kupata hii huduma ya mionzi ambayo ni muhimu sana katika eneo hili.
Jengo letu hili la mionzi ambalo liliweza kuwekewa jiwe la msingi na Mwenge, tulikuwa tunaomba Mama Samia Suluhu kupitia serikali yake ambayo ni sikivu iweze kutusaidia upatikanaji wa huduma hii ya mionzi pamoja na huduma za ultrasound ili iweze kupunguza yale mahitaji ya huduma hizi za mionzi kupelekea na huduma za gharama kubwa kwenda katika hospitali ya wilaya.
Mpaka hapa linapoonekana jengo hili ni nguvu zetu, lakini tunachokiomba sasa serikali ni kutuletea hii mashine ya mionzi ili kutupunguzia adha ya kwenda kwenye vituo vingine. Kwa mfano sisi hapa tulikuwa tunatoka tunakwenda Misungwi, wakati mwingine Seketule hadi Bugando kutafuta huduma hii. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanapata shida sana na walikuwa wanatumia gharama kubwa zaidi, lakini kwa jengo hili kukamilika hapa litakuwa limewapunguzia wananchi kero hizo, kwa sababu huduma hizo zitakuwa zinapatikana katika kituo hiki.
Kuwa na mashine ya mionzi hapa ni moja, kwanza ni moja ya tiba, na wananchi walikuwa wanasumbuka mno kukisha pata kupelekwa kwenye x-ray, inabidi tulikuwa tunasafiri kwenda Mwanza au Misungwi, kitu ambacho wananchi wengi walikuwa wanashindwa kufanya hivyo.
Hiki ni kituo cha afya Nunduru ambapo milioni 400 zimeletwa hapa kuokoa maisha ya wakina mama ambao walikuwa wanafariki wakati wa kujifungua kwa kukosa huduma karibu.
Hiki kituo chetu tumefurahi sana serikali kwa kutuletea hapa kituo. Wakina mama tulikuwa tunapata tabu sana kwenda Misasi. Kuna siku moja kwa mfano, kuna mama mmoja alienda kujifungua ikawa mwame umejaa, ilibidi afie njiani. Na sio mara moja tu, ni wengi ambao waliopata mauti sababu ya usafiri wa mbali.
Tumefarijika sana kupata kituo cha afya hiki cha kata ya Nunduru. Zamani tulikuwa tunakimbia Misasi, ukishindikana Misasi Misungwi, ambapo ni umbali mrefu sana. Sasa hivi tunafurahi sana kwamba huduma tumesogezewa karibu. Yaani tunamuomba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ambaye ni Samia Suluhu Hassan aendelee kupambana na kutuongezea majengo katika kituo chetu cha afya.
Zamani kwa kweli ilikuwa shida, maana kupata huduma kutoka hapa kufika Mwawile Wakati mwingine walikuwa watoto wanafia hata njiani bila kupata huduma kwa ajili ya kuwa na umbali na kwa ajili ya kuwa na kutokuwa na usafiri. Lakini hapa sasa hivi ninashukuru sana, maana hiki kituo kiko karibu na wakaaji wa Nundulu hapa.
Kituo hiki kimejengwa sehemu sahihi na mahala ambapo kwamba jamii inahitaji huduma. Umbali wa kutoka hapa mpaka hospitali ya wilaya ni takribani kilomita zaidi ya 70, na kutoka kituo cha afya kingine hapa ni zaidi ya kilomita 50. Kwa hiyo kusema kwamba kimejengwa katika sehemu sahihi na wakati sahihi niko sahihi. Lakini pia tuna wakazi wengine kutoka wilaya ya jirani ya Shinyanga vijijini, pia na wao wanahitaji huduma hiyo.
Kituo cha afya Usagara hiki ni kituo kipya kimejengwa na serikali na nguvu za wananchi. Takriban zaidi ya shilingi milioni 589 zimetumika kukamilisha kituo hiki na kinahudumia watu zaidi ya 45,000 na wanafurahia huduma kwenye kituo hiki.
Huduma hizi hapo awali tulikuwa tunazifuata kilomita 40 kutoka hapa Usagara. Ilikuwa ni aidha kwenda Nyamagana au kwenda hospitali ya wilaya ya Misungwi. Lakini kwa sasa kwenye kata hii yenye wakazi 45,000 wana huduma ya afya hapa hapa kwenye kituo cha afya cha Usagara.
Huduma tunaziona vizuri, tunapata matibabu kwa usahihi, sio kama zamani tulivyokuwa tunakuja, mara nyingine tunakuja ni usiku, tunakuta huduma hamna, ila sasa hivi tunaona huduma, ukija muda wowote unapata huduma kwa wakati.
Kweli tunamshukuru Mama Samia, ameweza kutusaidia sisi wakina mama, hasa kwa swala la kujifungua. Tunapata hasa sana kwenda, tulikuwa tunapata shida kwenda kwenye vituo vya mbali, lakini kwa sasa hivi tunawahi hapa karibu, tunajifungua salama. Watoto wetu kama hivi tukishajifungua wakiugua, tunakuja tunatibiwa bila shida yoyote. Kwa kweli tunamshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Tulikuwa tunapata adha kwa sababu umbali ule inakuwa ni shida. Wengine unakuta wanajifungulia njiani, lakini kwa sasa hamna shida. Huduma zao ni nzuri, tunahudumiwa vizuri, hamna shida yoyote. Tunamshukuru Mama Samia na serikali yake.
Kwa sasa tunapata wazazi wengi, huduma inatolewa vizuri. Huduma ya mama na mtoto kwa kweli iko vizuri kutoka ilivyokuwa dispensary na sasa kimekuwa kituo cha afya. Tunapata wamama wengi wenye complication nyingi, ila tunapambana nao kwa sababu vimeletwa vifaa vya kisasa ambavyo tunavitumia kuwahudumia wamama wenyewe.
Tumepata vifaa vizuri, wagonjwa wanalala sehemu nzuri tofauti na mwanzo, wanapata sehemu ya kupumzika. Hawalali watu wawili wawili, kila mtu na kitanda chake. Kwa mama akijifungua na ule uhuru wa kulala na kupata muda wa kupumzika vizuri. Kwa hiyo tunavyomhudumia mama au mgonjwa yoyote, tunamhudumia kwa uhuru zaidi kwa sababu tuna vifaa vyote vya kujikinga.
Kituo chetu kinatoa huduma mbalimbali. Toa huduma za wagonjwa wa nje wa OPD, lakini pia tunatoa huduma kwa wagonjwa ambao wanalazwa, hizi inpatients, wagonjwa wa kulazwa. Lakini pia tunatoa huduma kwa wagonjwa ambao wanahitaji huduma za dharura. Tunatoa huduma ya mama na mtoto, lakini pia tuna huduma za maabara, tuna huduma za meno kwa maana ya kitengo cha meno ambacho kimsingi tumepata vifaa vingi sana vya kisasa ambavyo vinaendelea kutumika katika kuwahudumia wagonjwa wa eneo hili.
Zahanati ya Kijima iliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi na serikali kutoa fedha kwa kukamilisha zahanati hiyo pamoja na vifaa tiba na kuanza kutoa huduma.
Huu uwepo wa zahanati unatusaidia kutibu kuzaa watoto wake wanasumbuka sana. Tunatoka hapa tunaenda Misasi, yani kilomita 14 Misasi huko tunafikaka usiku. Halafu wakati mwingine watoto wake wanasumbuka sana, voda voda wanakosa na uchungu umefika, waka tunasumbuka sana. Mwishowe mtoto wakati mwingine waka anaharibikia humo tumboni kwa usumbufu, kwa kukosa usafiri wa kumfikisha huko Misasi.
Pata kwetu zahanati tunaizungumzia, inatufanyia ratiba nzuri katika mazingira haya.
Mimi zahanati naishukuru sana hii kufika hapa, kwa sababu hapa wagonjwa wengi walikuwa wanasumbuka sana, wanaenda hospitali Misasi pia kwa gharama, lakini mwisho anaweza kashinda njiani hata kufa kabisa.
Nashukuru serikali mno hii kuleta hii zahanati, inatusaidia sana mambo mengi. Hata hii kliniki watoto wetu wanakomea hapa hapa tu kwa msaada huo.
Zahanati ya Mamae ni moja kati ya zahanati zilizokamilishwa katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa zimepelekwa milioni 50 kukamilisha boma la zahanati hiyo.
Zahanati ya Mamae ni mojawapo ya zahanati 10 ambazo zimejengwa katika awamu ya 6. Zahanati hii ilipokea milioni 50 toka fedha toka serikali kuu na tukakamilisha jengo hili ambalo tayari tumeshalifungua na tayari imeshapangiwa watumishi wawili ambao wanaendelea kutoa huduma katika zahanati hii. Tulipokea fedha vifaa tiba ya vituo vya afya milioni 300 na nyingine tukapokea milioni 200 kwa ajili ya zahanati hizo 10, na zote zimeshaanza kutoa huduma kwa wananchi wa Misungwi.
Kwa huduma tulikuwa tunaenda Ibongoya, Koromije, hata Mitindo tulikuwa tunafika, lakini sasa hivi zahanati ya hapa Mamae inatusaidia. Hatuendi Koromije hata nanili Ibongoya hatuendi sasa hivi, tunakuja tu hapa natuhudumia, tunaenda nyumbani.
Huduma ya hospitali hii, wadaktari ambao wapo wanaotuhudumia wanatuhudumia vizuri sana, pia na watoto tunapata matibabu, hakuna shida yoyote kwa watumishi wetu ambao wako hapa walioletwa na serikali. Tunashukuru sana kwa jambo hilo.
Zahanati hii inatusaidia. Wakati wa nyuma tulikuwa tunasaidiwa kituo cha Ibongoya. Kwa sasa tunahudumiwa na hii zahanati tu hapa Mamae karibu na nyumbani.
Huduma tunazotoa, tunafanya kliniki, tunatibu magonjwa, wagonjwa wa nje, tunasema ni wagonjwa wa nje, OPD patients yao ndo tunaohudumia. Hatuna huduma ya kulaza, tunafanya huduma za dharura. Mgonjwa akiwa amezidiwa zaidi tunamsogeza kwenye kituo cha afya au hospitali. Imewapunguzia adha ya kusafiri umbali mrefu kupata huduma, hasa wamama na watoto ambao ndio wadau wakubwa wa huduma za afya.
Wanakijiji wa Songiwe wanaeleza furaha yao baada ya zahanati kukamilika na kuanza kutoa huduma karibu na maeneo yao.
Hali ya kijiji cha Songiwe, kwanza, moja ya changamoto iliyokuwepo hapa ni huduma ya afya kuwa mbali, na ni kutoka hapa kwenda Misasi ndio unapata huduma ya afya. Lakini tunaipongeza serikali kwa kuletea milioni 50 ndio tukatuwezesha kuweza kujenga kituo cha afya katika kijiji cha Songiwe. Tunampongeza sana Rais Samia kwa kazi nzuri anayoifanya, na sisi pia tunajitahidi kutekeleza miradi inayoletwa na serikali.
Zahanati hii imetuondolea changamoto hasa wakina mama wajawazito na watoto kwa ujumla, wanapata huduma kwa karibu na huduma inaendelea tu vizuri kwa wananchi wote. Zamani tulikuwa na changamoto kubwa sana, hata wakina mama walikuwa wanajifungulia njiani, wanaenda kule zahanati ni mbali, lakini kwa sasa wamepata zahanati karibu, tunashukuru.
Kwa sasa wananchi wote huduma hii wanaifurahia kwa kuwa nayo karibu, hasa wakina mama wajawazito na watoto wachanga wa chini ya miaka 5. Huduma yao imepatikana hapa badala ya kwenda mbali.
Tunazidi kuipongeza serikali kwa kutuunga mkono wakina mama wajawazito kupata huduma ya karibu. Zamani tulikuwa tunajifungulia njiani kwa sababu usafiri ilikuwa usumbufu.
Hayo ni baadhi ya mambo yaliyofanyika katika sekta ya afya wilayani Misungwi. Makala hii imeandaliwa na ofisi ya mganga mkuu wa wilaya hiyo kwa kushirikiana na kitengo cha habari na mawasiliano serikalini wilayani humo. Mimi naitwa Idi Mumba.